Langu moja la mke wangu kuhusu mambo ya Spice ITV 888. Masuala haya niliyasema na waliwahi kutoa kwenye nadhani TV Zanzibar, waliwahi kutoa kama mliangalia vipindi vingine mwanzo mwanzo ile ya utawala wake, tukawapa vile matatizo hayo hayo, lakini si uishi yapi matatizo hayo. Mimi nashangaa serikali hii iliyopo, matatizo hayo huishi wapi? Mnapeleka watu waandishi wa habari kibao, na waandishi wa habari hao waliletwa ni kamisheni ya utalii, sababu kamisheni ya utalii sasa hivi ndio iko manake iko juu kuliko wizara yote, ili zao kulinyanyua zaidi, na kwa sababu washatembelea wingi sana, washakuja watu wa nini. Hata juzi hivi karibuni alikuja katibu mkuu, katibu mambo haya ya vanila, kwa sababu wataka kusema waboreshe hili swala la hii waliingiliza katika utalii.
Kwenye hiyo issue ya vanila kuanguka,
Sasa si lakini si masuala hayo humalizia hapa kama yule rais, kwa sababu mimi niliwahi kuwashtaki watu wa kilimo kwa wale waliokuja na mpaka kwa katibu mkuu huyo wa nini, nilimwambia hili swala langu mpelekee, kwa nini hampeleki nyinyi masuala mengine? Akaniambia tutakupelekea, lakini naona kama pengine wanaogopana au hizi wizara au vipi, hatujui. Sasa tunataka tufanye upumbuzi ili tukizungumza masuala haya tusipoboje tu, yule mhusika anayetaka yamfike,
ndio maana tukaita wadau tofauti leo.
na kama hata nyinyi mweza kutisha, lakini yakawa hamfiki. Jamaa, si kweli?
Kweli.
Yakawa wale wahusika hayafiki, yakawa hapa mezani. Sasa waandishi wa habari wakuze mambo kama hayo yamfikie rais, sio kila siku tuwaboje tu hapa, na sisi tunaharibikiwa wakulima.
Sawa sawa.
Unasikia, wakulima tunaharibikiwa. Ni kama anavyozungumza mwalimu yule mwalimu wetu tumesomesha. Unasikia? Vanila kwa matani kwa matani inapukutika. Watu wamekishakuja kagua huyu bwana na wenzake ofisini kwake, ofisi ya nini, watu wanakuja kulia. Na masuala hayo tushawapa sisi. Kama hivi, kwa nini ukafa mvanila? Kwa nini zikapukutika? Lakini hatupati jibu rasmi. Sasa jibu rasmi kama kikao hichi mna waandishi wa habari, zimfikie rais. Kama rais aweze kutoa watu wake wahusika, watufikie mashambani mwetu au vijijini mwetu, waeleze shida zetu, zimfike yeye.